Bana, kuna movie ambayo leo tunaenda kuiangalia. Ni movie ambayo mshikaji na mke wake wameamka asubuhi wanajikuta nchi nzima wako peke yao. We, hii bonge moja la movie. Bana, mimi naitwa Jimmy Godfrey na leo naenda kukufanyia uchambuzi wa movie moja tamu sana. Hii movie ni ya moto. Kama unataka jina la movie hii, andika hapo chini kwenye box la comment. Andika movie, nita comment jina la hii movie. Sasa movie hii inaanza, mshikaji yuko na demu wake. Wako ndani, wamefurahi, walikuwa wamesafiri, wameenda huko katika nchi ya Iceland kwa ajili ya kwenda kula bata na vacation. Vacation si unajua mambo ya burudani, kufurahi, kula maisha, kupata burudani kidogo ya kutembelea sehemu fulani hivyo. Sasa mashikaji walipofika kwenye nchi, walifika wakaenjoy usiku wa kwanza, wamefurahi, wame hang out na marafiki katika hoteli ambayo wamefikia, walilala. Walivyoamka asubuhi, mwanamke aliamka akakuta kuna kimya ambacho hakielezeki. Ikabidi aende kufungua dirisha, anaangalia nje, anakuta nje kumepoa, nje kupo kimya. Mwanamke akahisi kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa, lakini akapiga moyo konde, akasema inawezekana kwa sababu ni nchi ya watu na wana utaratibu wao, inawezekana huko nje kutakuwa kuko fresh tu, hamna kitu ambacho ni kibaya. Mwanamke anatoka nje na mshikaji wake, wanashangaa bana, nchi nzima kuna kimya ambacho hakielezeki, kuna kimya ambacho sio kimya cha kawaida. Sasa kinachotokea ni kwamba inabidi waanze kupeleleza, kuangalia huku na huku kama wataweza kumuona mtu mwingine yoyote yule. Sasa mwanamke alikuwa na mshikaji wake ambaye mshikaji wake ni mtata sana, yani ni mbishi. Unajua watu wabishi, basi huyu jamaa ni mbishi kama Mnyakyusa. Jamaa alikuwa yeye mishe zake nyingi huko na kamera, ni mtu ambaye anapenda sana kupiga piga picha. Sasa siku hiyo baada ya kutafuta huku na kule hakuna mtu aliyemuona, ikabidi sasa wakubaliane na hali kwamba inawezekana kuna kitu ambacho sio cha kawaida, waacha tuendelee kuchunguza, tupeleleze, tujue nini ambacho kinaendelea katika nchi ya Iceland. Sasa ikabidi waende supermarket, wakaenda kuchukua vitu, wamechukua vitu, wakarudi hotelini ambapo wamefikia. Lakini siku zilizokuwa zinaenda, wakawa wanaskuti na tafakari kwamba inakuwaje, tunafanyaje? Wanajaribu kuwapigia ndugu zao wengine waliopo Marekani, hawawapati hewani. Wakijaribu kutumia email, email hazifiki, message hazipokelewi. Kwa hiyo ikabidi waanze harakati za kuanza kuzunguka huku na kule, endapo kuwa wanaweza wakampata mwenyeji yoyote yule. Sasa siku moja ikabidi wakubaliane na hali kwamba kama hii hali imetupata tuko hivi, basi tugawane, kila mtu achukue gari lake na alafu tutakuwa tunaishi maisha haya kama family. Mimi na wewe tutaishi maisha yetu, hatujali, mradi tu tupo wenyewe na maisha mengine yanasonga. Ikabidi sasa waanze kuzunguka huku na kule kwa ajili ya kuangalia nini ambacho wataweza kukiona na nini ambacho watakifanya. Wakiwa wanaelekea katika sehemu mbalimbali, wanajitahidi kutafuta watu kama wanaweza kumkuta mtu yoyote, lakini wapi. Sasa nikuulize wewe, inakuwaje kama siku imetokea nchi nzima uko peke yako wewe na demu wako? Sehemu ya kwanza ambayo utaenda wapi? Vijana wa ovyo, mimi najua nyie target yenu ni benki. Target yenu ni benki, yani lazima mtaenda benki. Anyway, sasa mashikaji inabidi waanze kuzunguka huku na kule. Sasa mshikaji ambaye ni mchizi wa dem ni mshikaji ambaye ni mtata sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanamke alikuwa anamkataza mshikaji, mshikaji anafanya, haelewi. Sasa demu akaanza kuona kabisa kwamba mshikaji wangu namwelekeza kila siku ni watu ambao tunagombana, kiasi kwamba hata mwanamke ikafikia stage akawa anachoka na anatamani kuondoka, kuachana na mshikaji wake. Sasa kuna siku moja walisafiri wakaenda huko kwenye maporomoko kwa ajili ya kidogo kubalizi na kuona nini ambacho watakiona kwa kurefresh. Wameenda huko wamerudi, mshikaji alikuwa ni mtata sana. Akarudi huko akapitiliza moja kwa moja hadi supermarket kwa ajili ya kwenda kuchukua mavyakula. Kaenda kuchukua mavyakula moja kwa moja ameyarudisha nyumbani. Na siku nyingine jamaa akaenda supermarket, akawa ameingia supermarket anachezea vile vidude vya kubebea mizigo supermarket. Akaanguka akaumia sana. Mwanamke akamwambia, nilikataza na kuomba sana punguza huo utoto, kwa sababu ukiumia hamna daktari, hamna mtu yoyote ambaye atakuuguza huku, utaniweka katika matatizo magumu sana, mimi sitaweza kukuhudumia. Sasa jamaa bado alikuwa ni mtata sana, kila kitu ambacho anaambiwa na mwanamke Hamuelewi, anaona yeye yuko sahihi. Si unajua yeye mfume dume, anaona kila kitu ambacho anakifanya yeye kwake ni sahihi tu. Sasa mwanamke akawa amechoka, ikabidi amwambie siku moja kwamba bana, inabidi tuende sehemu ya mbali huko na ikiwezekana tuondoke zetu, kwa sababu kuna watu ambao mimi nawatafuta siwapati hewani, wazazi wangu sijui kama bado wako hai, sijajua walipatwa na nini, na sijui scenario ya sisi kuwepo hapa ni nini. Kwa hiyo mashikaji nchi nzima wako peke yao, hakuna rais, hakuna mtu mwingine yoyote yule, wako peke yao. Mimi na imani ingekuwa ni wewe, inawezekana ungekufa kwa stress, ungekufa kwa mawazo. Sasa safari hii jamaa wanaamua kufunga safari kwamba twende huko mbali huko, tuendelee tukazunguke zunguke, maybe tutakutana na mtu. Wakatoka kweli bana, wakaenda mbali huko, wakaingia msituni. Lakini cha ajabu walivyoingia msituni wakakutana na mtu ambaye ni mzee, mzee umri umeenda. Walishtuka wote, na yule mzee alishtuka sana kwa sababu aliamini katika hiyo nchi yeye yuko peke yake, na hawa jamaa wawili waliamini katika hiyo nchi wao wako peke yao. Kwa hiyo wakawa wanaforce mazingira ya kumpata mtu mwingine ambaye yupo katika hilo taifa ili wamuulize kwamba nini ambacho kimetokea, kwa nini watu wengine hawapo, kwa nini hakuna mtu yoyote katika nchi yao, wapo wenyewe. Patamu hapo eh? Sasa kinachotokea ni kwamba baada ya kumkuta huyo mzee ikabidi waanze kumuuliza kwamba bana, nini ambacho kilitokea, ilikuwaje na vitu gani, namna gani, vipi? Mzee anawaambia bana, mimi sielewi, lakini mimi mwenyewe kitu ambacho nakihisi, nahisi labda huu ni mwisho wa dunia na Mungu ametuacha tuishi sisi, ametufanya tuyaone maisha haya yanaweza yakawa experience ni vipi. Jamaa kila mtu akawa haamini kile ambacho anakisikia kwa yule mzee. Sasa ikabidi wamforce kwa sababu mzee alikuwa anaumwaumwa na alikuwa yupo katika hali mbaya, kwamba wanamuomba wasimulie kwamba nini ambacho kimetokea na nini ambacho kilisababisha watu wengine wote wakatoweka wakabaki wenyewe. Sasa mzee akiwa anaendelea kuwasimulia nini ambacho kilitokea na issue gani ambazo zilitokea, mzee akazidi kuzidiwa na mzee akafariki. Aliwasimulia story ndogo sana na kuwasimulia mengi kuhusiana na kupotea kwa watu wote katika hilo taifa na kubaki yeye mwenyewe. Lakini scenario kubwa ambayo alikuwa anaamini ni kwamba wao walikuwa mwisho wa dunia na wao ndo walibaki. Sasa wakawa wanajiuliza nini ambacho kimetokea. Sasa baada ya mzee kufariki ikabidi waskuti waone tu bana, ishatokea. Mzee ambaye tulikuwa tunategemea atatupa mastori mengi, atatupa masiri mengi, kashafariki. Ikabidi waondoke hapo waende kutafuta sehemu nyingine ya kujihifadhi. Wakaondoka. Wamefika huko, kila kitu ambacho wanahitaji kukinunua wanaenda kukichukua bure, wanaenda supermarket wanachukua vitu supermarket bure, wanachukua manguo bure na kila kitu. Sasa demo akawa amechoka kwa sababu mshikaji wake ni mbishi, kila ambacho anamwambia mshikaji haelewi, kila ambacho anamwambia mshikaji haelewi. Kwa hiyo mwanamke aka give up. Wazazi wake walipotezana naye muda mrefu, akumbuki wazazi wake wako wapi, ajui kama walikufa ama namna gani vipi. Kwa kitu ambacho kinatokea ni kwamba demo anaamua kumwaga jamaa kwa kumwandikia ujumbe na kumwachia baadhi ya picha zake kwamba mimi naondoka na sitaweza kuendelea kuishi hapa tena kwa sababu kila siku tunagombana, mimi na wewe hatuna maelewano mazuri na vitu kama hivyo. Kwa kinachotokea ni kwamba mwanamke anaamua kuchukua gari na kuondoka zake. Mshikaji anaanza kumfuatilia kuona demu wake yuko wapi. Bahati mbaya anafika sehemu anagundua kwamba mke wake amefariki dunia. Kwa hiyo jamaa kinachompata ni kwamba anakuwa depressed sana, anakuwa na msongo wa mawazo kiasi kikubwa sana, naye anatamani kujiua lakini inashindikana. Anakata tamaa ya kuishi lakini anapiga moyo konde, anasema anyway, ishatokea, mke wangu amefariki, kwa hiyo mimi pia wacha niondoke zangu. Baada ya kufanya majaribio mengi ya kujiua, mshikaji anachukua gari, huyo anaondoka zake. Kwa hiyo hii ni movie moja tamu sana ambayo inazungumzia kisa ambacho mimi na wewe wala hatukuwahi kukiwaza. Hivi imagine kwamba mimi na wewe tunajikuta tuko Tanzania peke yetu, yani hakuna mtu mwingine yoyote. Kitu gani cha kwanza ambacho tutakifanya? Sehemu gani ya kwanza ambayo tutaifanya? Walevi najua mtaenda kunywa bia sana. Wenzangu na mimi tutaenda benki, tutachukua pesa nyingi sana. Anyway, hiyo ni filamu ambayo tamu sana ambayo inazungumzia kisa kama hicho. Niambie kama unahitaji kufahamu jina la filamu hii, comment hapo chini katika comment section, andika movie, nita comment jina la hii filamu. Mimi nakutakia siku njema, siku njema iwe nawe. Bye bye.